Find some proof to it. I think DNA inaweza kuwa the best solution. Hata kama ita prove it's right ama itakuwa ni yes ama itakuwa positive, itakuwa ni negative. But mi na feel tu kuna a missing piece kwa hii story.
And maybe do you think your aunt alikosea kupeleka mtoto wake children's home hata kama alikuwa amekataliwa na wazazi, labda angeng'ang'ana tu na mtoto? Ni tumaini letu kwamba ubuheri wa afya, na bila shaka yule mnatizama mbele yenu ni cousin yake Bahati. Hivyo ndio inasemekana. Tunataka kujua ukweli uko wapi. Karibu sana my brother, kindly introduce yourself.
Mimi kwa majina naitwa Josiah Wanjala. Mimi ndo mtoto wa Jafredi Wiseman. Aunti yangu ni Judy Makoha, the alleged mother to Bahati. Na nimefurahi sana kukuwa na nyinyi hapa siku ya leo.
Karibu sana kwa show ya leo. Kwanza unakaa kama Bahati kweli, nywele ni kuiga umeiga ama iko vipi?
Sasa mimi hapo niko na story refu pia mimi nimeshtuka. Nimeshtuka sana kusikia anti yangu ni mamake Bahati na hizo stories zimechipuka kwa sababu nikiwa mchanga, miaka kama 10 zimepita, nilikuwa mtoto primary. So nilikuwa na feel ngoma za Bahati zilikuwa zinaniconnect sana. Mpaka shule walikuwa wameni nickname jina, wakaniita msanii juu ya kuimba hizo wimbo za Bahati. So with time hadi Facebook account nilikuwa nimefungua account inaitwa Bahati Junior nikiwa mtoto, that is before hata everything come up. Ndio maana hiyo ndio reason yangu ya kushtuka because nashangaa Bahati ni mtu nilikuwa nimeconnect naye kutoka kitambo, ngoma zake na nini. Mimi kando kivyangu sikuwa najua hata mambo na hii story yote ya yenye auntie na amejaribu kuiportray sasa hivi. So niko very shocked na pia niko eager, ningetaka kujua if there's something behind the truth because na feel inaweza nipatia enough reason yenyewe, kumbe sikuwa na nimeconnect na hivyo na sikuwa najiita Bahati Junior without a reason. But nilikuwa najiita Bahati Junior. Acha nipatie glimpse tu ya hiyo account yangu because niko very much shocked kusikia ati yeye auntie yako ni mama Bahati. Inanishtua sana. Hii ndo ilikuwa account yangu nikiwa mtoto. Unaweza ona hapo ni 8 years ago. Hii ni around 8 years ago ndo nilikuwa nimefungua account. Nilikuwa najiita Bahati Junior. Hiyo ni Facebook that is. Sikuwa nimejua mambo na social media hiyo time. So hii story venye imefika niko very shocked because nataka kujua, unajua sometimes kuna hii energy levels, kama mtu anajua mambo na energies. Sometimes unaweza feel venye mtu anajaribu kusema blood inavuta blood. So mimi nashangaa why I was nikiwa young nilikuwa tu na interest ya ngoma za Bahati, hata to the fact that tukiwa around class 7 nilibadilishwa shule. So ile shule nilikuwa tulikuwa na hizi ma PPI za mnaimba asubuhi hivi on every Friday. So tulikuwa tunapatiwa time tunaimbia the other classes. So mimi class ilikuwa inajua mimi ni Bahati na kulikuwa another boy, so yeye alikuwa anapenda tu Willy Paul. So ilikuwanga tu hivyo, Bahati na Willy Paul. So before everything come. So me I'm very shocked kusikia ati ni alleged mother to Bahati, na naweza taka pia kujua kama kuna some truth hiding behind the story because you never know. Unajua sometimes vitu zina happen according to God's plan na everything yenye auntie ametry kuportray hapo. I think pia there is something that ina miss, kuna piece ina miss kwa hiyo story na hiyo piece ndio inafaa ikue meet up with. So hadi mimi kufika hapa mbele yenu siku ya leo, mimi nafika hapa kama Bahati Junior. Mtu alikuwa mi Bahati naweza sema ni kama alikuwa blueprint because mimi ni msanii. So Bahati naweza sema alikuwa blueprint juu through music yake ndio pia mimi nilijidiscover. Nikakuja sasa ni sahii nikaanza ku compose wimbo zangu.
Na hii story ya Mama Bahati ilikufikia lini?
Story ya Mama Bahati, in fact the day Nicholas Kioko alipost, mi hata nilikuwa na scroll tu YouTube. Ai, naingia YouTube hivi naona auntie yangu, nashangaa, sijui watu naangalia hapo your headline ina read Whatever alleged mother to Bahati ndio huyo amefika. So nikakuwa curious, nikaclick because naona auntie yangu kwa media na si mtu ati anakuanga phone to media, si mtu akona ati any TikTok account, si mtu akona any relation to say technology. Juu unajua hao ni millennials. Hawana hata mtu akiwa na simu anajua ni ya kupiga message. So nikashangaa amefika aje internet tena kwa Nicholas Kioko. Nika follow up, nasikia anapeana story yenye pia mimi ilinishtua because hata before ipee mi nilikuwa nimetambua Bahati sijui in a different way, ni kama nilikuwa na feel there's another Bahati inside me, ndio maana nilikuwa najiita Bahati Junior. So nimeshangaa sana na nikaangalia hiyo story ya auntie venye anajaribu kunarrate, ana narrate. Kuna pale anasema that ili happen alikuwa na mtoi, hiyo story yote ya kupelekwa orphanage na nini, then after that kwenda kuclaim mtoto akakuwa declined. Ndio pia mimi nimekuiga kama auntie ana claim alikuwa na mtoto pahali na huyo mtoto anajaribu kufollow up na hizo steps zenye alikuwa amempeleka through the orphanage na bado hajapatana na ina happen bado ameinsist, ameshinda akiinsist Bahati ni mtoto wake, so which means there's some reason behind it yenye pia mi na feel hiyo piece tungejaribiana ikuwe find out because me personally niko na tu some questions zenye na need ni find answer behind that story.
Labda ungependelea DNA iweze kufanya kulingana na maoni yako.
Mimi kulingana na maoni yangu ningependelea Bahati kama angeweza kuconfirm na auntie tujue kama hii story ni legit, because personally mimi niko na interest ya hii story on my side. Juu hata auntie anijui, hakuwa anajua kama mi naimba. Auntie ajui kama mi naimba, hajajua kama hata niko na interest ya music. So mi personally on my own journey niligrow hivyo, blueprint yangu ilikuwa Bahati. So hadi nikiwa mtoto yeye ndo alikuwa anani speak some sense through music. Nilijipata nimecram, by then nilikuwa nimecram ngoma zake zote. Watu daro walikuwa wanabambika, nilikuwa naimbia ngoma za Baha by the hizo enzi. So nimeconnect na mse but in a different way juu nilikuwa so deep, ndio maana nataka tu at least ni find some proof to it. I think DNA inaweza kuwa the best solution, hata kama ita prove it's right ama itakuwa ni yes ama itakuwa positive, itakuwa ni negative, but mi na feel tu kuna a missing piece kwa hii story.
And maybe do you think your aunt alikosea kupeleka mtoto wake children's home hata kama alikuwa amekataliwa na wazazi, labda angeng'ang'ana tu na mtoto wake ili avune matunda?
Mi kenye najua, auntie yangu si mtu ana hiyo roho ya ati I think ati alifanya hivyo because of a bad heart. Ni mtu mpoa na ndio ifike to that decision, niko sure kulikuwa tu na some circumstances zenye zilimlead hapo. Na background ya ushago mi naijua penye sasa origin ya mom, dad sasa na my grandfather. Huko by then nimekuwa huko tukiwa mayang, environment ya huko ni nature poa, but siwezi kudanganya everything is okay huko because venye tu anasema hali ilikuwa mbaya by then. So I think alikuwa na enough reasons juu kulea mtoto by the way kwa boma kama hiyo na pia resources za kufeed the people ilikuwa insufficient. So I think decision yake ili make sense juu maybe through that decision ndo I think Bahati alifika kwa spotlight.
Na saizi ukipewa nafasi uongee na Bahati umwambie kitu, ni nini unaweza mwambia?
Mimi kenye naweza mwambia ni kitu ya kwanza, mi nimekuwa big fan wake tangu aingie kwa industry music ya Kenya, na since that time yeye hata ndo amekuwa blueprint ya mimi sasa ngoma mimi kukuwa hata msanii. So mi story yangu, storyline yangu inatoka kwa Bahati to mimi, because before hata nijirealize nilikuwa najirealize through ngoma za Bahati. So mtu angeniambia imba, namwimbia oh mama, namwimbia machozi, namwimbia hizo ngoma tu za Bahati. But sasa through that nimekuja nikajidiscover. So mi kitu ya kwanza naweza mwambia, mi nilikuwa one time big fan. Na kitu ya pili pia mimi niko shocked because inafika to that point yenye my aunt ana claim yeye ni mama yake, but with no, sidhani auntie ni mtu wa kiki, because watu wanajua wanajaribu kusema oh ni kiki ni kiki, but auntie si mtu wa kiki. Mi kenye naweza ambia Bahati ajaribu I get to meet huyo auntie, wajaribu pia wafanye DNA at least Juu pia niko sure ako na missing piece kwa story yake yenye ni mama yake, because unajua ukiwa young umeshikwa huku, umeshikwa huku, umepelekwa orphanage, umetolewa huku, umepelekwa orphanage, hauko aware what is happening. So mi ningetaka pia yeye ajaribu kufuatilia this story because mi na feel kuna tu still a missing part ya story.
Labda tunapomalizia ningependa tu tupe kibali kimoja cha Bahati, kile unakipenda. Umesema ulianza kumfuata ukiwa miaka ngapi? 8?
Ni 8 years ago.
Oh, 8 years ago.
Hiyo ni around nikiwa 13 years.
Okay. Kwa hivyo tuimbie kidogo tu tusikie hiyo sauti yako.
Mi nalia mama, mi nasifu mama, mama maana kubwa kwangu mama, ndo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana, maana kubwa kwangu mama, ndo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Utovu wa nidhamu ndani yangu kaupiga, na ndoto za utotoni ukanipa motisha mama, utovu wa nidhamu ndani yangu kaupiga, na ndoto za utotoni ukanipa motisha. Mwanangu unaweza lolote, ukijikaza utafika popote. Mwana unaweza lolote, maana mengi umefanya ni kweli. Mwanangu unaweza lolote, ukijikaza utafika popote. Mwana unaweza lolote, maana mengi umefanya ni yote. Maana kubwa kwangu mama, ndo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana, maana kubwa kwangu mama, ndo nakuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana.
Alright, asante sana kwa muda wako. Kama una la ziada, tunaomba kukunja letu jamvi. Asante kwa kutizama Jalang'o TV. Mimi naitwa Edimax.